Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli zetu za Sanctuary pamoja na Sauti ya Ukweli wa leo. Tunakukaribisha tena katika mwongozo wa kujifunza Biblia, tukiwa somo la 8 ambalo linasema Agano huko Sinai. Somo lililopita naamini watazamaji wetu mlibarikiwa, na katika somo la leo tunaamini pia kwa neema ya Mungu utabarikiwa pia kuwa pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Naamini hautapoteza muda wako bure.
Amina.
Na basi tuende moja kwa moja kwenye fungu la kukalili la somo letu la 8 ambalo limejikita kwenye kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 4 mpaka wa 6 ambao anasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukua ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta ninyi kwangu mimi. Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu. Na somo letu tunaona, somo lililopita tuliishia wakati Israeli wamefika Refidimu, na sasa baada ya hapo wakaanza safari kwenda mlima Sinai, na mlima Sinai hapa ndipo walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kupokea amri 10 za Mungu. Kwa hiyo tutaangalia maandalizi walioyafanya kwetu sisi Israeli wa leo yana maana gani, lakini pia tutaangalia, tunaona Mungu, kusudi la Mungu kuwaita alikuwa limejikita zaidi kwenda kwenye kijiografia, ili alikuwa anawaita waende kwao kwake kwa maana ya mahusiano ya kiroho. Na hii inaenda sambamba na Mathayo 11 mstari wa 28 ambayo anasema njoni nami nitawapumzisha. Kwa hiyo tunaona sasa Mungu anahitaji mahusiano baina ya wanadamu na yeye, na mahusiano haya yatategemea zaidi utii wetu, mwitikio wetu kwa agano ambalo Mungu alikuwa amewakabidhi Israeli na sisi Israeli ya kileo, ndio utakaoamua baraka ambazo zimeahidiwa kwa kila mmoja ambaye tatii. Basi moja kwa moja tutaomba tunapokwenda kuanza rasmi somo letu, na nitamkaribisha kaka Chazi kwa ajili ya ombi la kufungua. Karibu kaka Chazi.
Amina. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kujadili maandiko yako matakatifu, na mpenzi msikilizaji na mtazamaji kupata nafasi ya kulisikiliza somo hili. Neema yako yatosha, tufunike na uvuli wako, tufundishe kama ilivyo ahadi yako, tupatie Roho wako Mtakatifu, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Asante kaka Chazi kwa ombi la ufunguzi.
Amina.
Na tunaendelea kumsihi mtazamaji chonje tonde aendelee kuwepo hapo alipo, aendelee kufuatilia chaneli yetu. Tunaamini kwa neema ya Mungu hatapoteza muda wake bure.
Amina.
Basi twende kwenye kuuliza swali siku ya Jumapili ambayo inasema katika mlima Sinai. Kwa nini agano katika mlima Sinai ndio msingi wa Israeli kuwa taifa teule, ufalme wa makuhani, lakini pia taifa takatifu? Karibu.
Asante kaka Geoffrey kwa swali zuri ambalo umeuliza kwamba kwa nini msingi wa taifa la Israeli ulitegemea, yani agano ambalo Mungu aliingia na watu wake lililofanyika pale Mlima Sinai ndio lilikuwa msingi wa taifa takatifu, Israeli kuwa taifa takatifu, lakini kuwa tunu kwa Mungu.
Ndio.
Kama tunavyojua, agano ni makubaliano kati ya pande mbili, ndio kinachoitwa agano.
Ndio.
Agano ni lazima kuwepo na makubaliano kwamba mimi nitafanya hiki na wewe utafanya hiki. Lakini katika hili agano ambalo Mungu anaingia, Mungu anaingia na watu wake, ni agano ambalo Mungu ameshatangulia kufanya kitu fulani. Ukisoma katika fungu ambalo umetoka kulisoma
Ndio.
Kutoka 19 mstari wa 4, anawaambia wana wa Israeli, mmeona jinsi ambavyo nimewabeba. Yaani wokovu. Kwa hiyo Mungu anatangulia kutoa wokovu, ndio anatoa anaomba sasa mwitikio wa taifa la Israeli katika kwa maana ya utii na vitu vingine. Hakutaka watii ndio awaonyeshe wokovu jinsi ulivyo. Utii unakuja ni mwitikio wa kile ambacho Mungu amekifanya na amewadhihirishia wazi wazi kwa watoto na watu wazima kwamba hivi ni vitu ambavyo anasema mmeona, kwamba hivi ni vitu ambavyo mmeshuhudia. Kwa hiyo ninapoomba utii siombi kwa sababu iwayo yoyote, ni kwa sababu mmeshashuhudia kwamba agano ninaloenda kuingia na nyinyi hakuna ulaghai wowote utakaotendeka. Kwa hiyo taifa la Israeli lina ushahidi juu ya matendo makuu ya Mungu. Kwa Mungu anapoomba anapowaambia waitikie utii, waitikie utii juu ya kile ambacho kingeenda kutendeka kwa kuingia hilo agano, ilikuwa ni lazima wao wawe taifa takatifu. Taifa takatifu linakuja baada ya wana wa Israeli kuitikia. Na lazima tuelewe kuna sehemu ambayo Mungu anatakiwa kufanya na kuna sehemu ambayo mwanadamu anatakiwa kufanya. Hatuwezi tukawa taifa takatifu ikiwa tutaenda kwa uzembe, ikiwa tutafanyia uzembe yale maagizo ya Mungu. Taifa takatifu ni muunganiko wa wokovu ambao Mungu anatupatia na sisi kuitikia. Ndipo sasa tunaweza tukawa taifa takatifu. Haiwezekani tukawa taifa takatifu ikiwa tunapuuza sheria za Mungu. Wokovu wetu unategemeana na jinsi ambavyo tunapiga hatua kwa ajili ya miito ya Mungu. Katika kitabu hichi cha Imani na Matendo, mjumbe wa Mungu, kuna hivi ukurasa ule wa 48, kuna vitu anavisema hapa mjumbe wa Mungu. Anasema kwamba ukurasa wa 48, Biblia hufundisha kuwa kila kitu kinachohusu wokovu wetu kinategemea hatua tunazoamua kuchukua. Kama tukipotea itakuwa ni juu yetu sisi wenyewe, kama nafsi imetolewa, na kama tukikubali masharti ya Mungu tunaweza kuwa na uhakika wa uzima wa milele. Kwa hiyo ikiwa kama Mungu ameshatenda vitu vikubwa kama hivi, itashangaza ikiwa sisi tutatenda kwa uzembe. Na sidhani kama Mungu anaweza akatuokoa katika hali yetu ya uzembe. Asante.
Na kaka Charles, naamini mtazamaji wetu amebarikiwa na ameelewa msingi wa agano katika mlima Sinai. Turudi kwa kaka Ezroni siku ya Jumatatu ambayo inasema kujiandaa kupokea zawadi. Unadhani kwa nini maandalizi ni lazima tunapojiandaa kumpokea Mungu wetu? Karibu.
Asante sana kaka Moses. Nashukuru pia kwa kile ambacho kaka Chazi ametoka kukizungumza. Ni ujumbe ambao unahitajika kwa sasa, kwa sababu utakuja kugundua kwamba baada ya Mungu kuwakomboa Israeli toka Misri, anawatangazia sheria yake. Na tunajifunza kwamba ukombozi wa Mungu kwa Israeli kutoka Misri ni kielelezo cha ukombozi wa kanisa la Kristo kutoka kwenye utumwa wa dhambi. Kwa hiyo baada ya ukombozi sheria, na Kristo baada ya kutukomboa kutoka kwenye utumwa wa dhambi anatupatia nini? Anatupatia sheria. Kwa hiyo ni muhimu tuzingatie hilo. Na tunaona kwamba baada ya kuwa Mungu anataka kutangaza sheria yake, alitoa wito kwa Musa kwamba waambie wajitayarishe, waambie wajitakase, wafue nguo zao, siku ya tatu utakuja kukutana nao. Ukisoma Mambo ya Walawi sura ya 19, ukisoma fungu la kwanza na la pili, Bwana ananena na Musa anamwambia kwamba Israeli ukawaambie, mimi ni Bwana Mungu wenu. Kumradhi anasema kumradhi, nitarudia, anasema fungu la pili, Israeli waambie mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wenu ni mtakatifu. Kwa hiyo wito wa Mungu ni kwamba wale wote ambao wanakiri kwamba Bwana ni Mungu wao ni lazima wawe watakatifu. Na utakatifu unatokana na nini? Ukisoma hata Waebrania sura ya 12 na lile fungu la 14, Biblia inasema tafuteni kwa bidii na kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kwa hiyo ili tumuone Mungu lazima tuwe na utakatifu ule ambao Bwana anao. Na tunajifunza kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza 3 fungu la pili na la tatu kwamba Mungu ametupa pendo ili sisi tuitwe watoto wake. Na tunajua kwamba atakapodhihirishwa huyo mwana wa Mungu tutafanana naye. Sasa anasema kwenye fungu la 3 kwamba na kila mwenye matumaini hayo hujitakasa katika yeye. Kwa hiyo kadri ambavyo tunatazamia kuonana na Kristo kama Israeli walivyotazamia kuonana na Bwana, ni lazima tujitakase katika yeye kwa sababu itabidi tufanane naye. Unaona? Kwa hiyo Israeli ikiwa hatutajitakasa, ikiwa hatutajitayarisha, yale yale yaliyotokea kwa Israeli yatatokea kwetu kwa mtu mmoja mmoja. Tukumbuke kwamba ni dhambi inayotutenga na nani? Na Bwana. Kwa sababu pale Edeni, Adamu baada ya kutenda dhambi anamkimbia Mungu. Anamkimbia Mungu, lakini Mungu anamuita. Na kukimbia kule ni kiwakilishi cha wale ambao watamkimbia Kristo, kwa sababu Kristo atakapokuja kwa mara ya pili hata kuja tena na ule unyenyekevu kule kujidhiri kwa namna ile ambayo alikuja nayo kwa mara ya kwanza. Atakuja na utukufu. Kwa hiyo atakapokuja na utukufu, tukumbuke kwamba waovu watasema tusitirini, watakimbilia milima na miamba. Katika Ufunuo 19 wanasema tusitirini mbele zake yeye aliye mtakatifu. Kwa hiyo hawataweza kustahimili kwa sababu ule utukufu ambao Yesu anasema kwamba utamuua hata yule muovu, hakuna mwenye dhambi anaweza kustahimili. Kwa hiyo ni lazima tufue nguo zetu, tuondoe tabia zetu chafu ili tuweze kuonana na nani? Tuweze kuonana na Bwana kama ambavyo ilikuwa kwa Israeli. Kuna maneno machache haya hapa kwenye kitabu cha Wazee na Manabii, ni ukurasa wa 313. Hii ni sehemu ya kwanza, tafsiri zile zenye sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Anasema katika siku hizi za kusubiri wote walitakiwa kutumia muda kwa ajili ya matayarisho makini ili kwenda mbele ya Mungu. Miili yao na nguo zao ni lazima zisafishwe na kuondolewa uchafu. Na kadri ambavyo Musa angebainisha dhambi zao, walitakiwa kujinyenyekesha, kufunga na kuomba ili kwamba mioyo yao iweze kutakaswa dhidi ya uovu. Kwa hiyo ili tusimame mbele za Bwana, ili tustahimili, ni lazima tuwe watakatifu, ni lazima tujitakase, nguo ziwe safi, vinginevyo hatutaweza kustahimili. Lakini tunapokuwa tukitafakari, tukumbuke kwamba wakati wao walipokuwa wanamkimbia Mungu, wanasema Musa sema naye, tukumbuke kwamba alikuwepo Musa, alikuwa anasema na nani? Na Bwana. Kwa hiyo inatakiwa tuwe kama Musa alivyokuwa. Asante.
Asante sana kaka Ezron. Naamini mtazamaji amejifunza kitu hapo. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa watakatifu kama Mungu alivyo mtakatifu. Lakini hata Yoeli 2:13 anasema rarueni mioyo yenu, sio nini? Sio mavazi. Basi tuje kwa kaka Chazi pia siku ya Jumanne ambayo inasema zawadi ya amri 10. Labda unaweza kutuelewesha sisi pamoja na mtazamaji siku ya Jumanne amri 10 zinadhihirishaje upendo wa Mungu, lakini pia tunawezaje kudhihirisha upendo wa Mungu maishani mwetu? Karibu.
Asante kaka Moses.
Ndio.
Tukizingatia hilo swali kwamba Mungu anadhihirishaje amri za Mungu.
Amri za Mungu zinadhihirishaje upendo wake?
Yes, amri za Mungu zinadhihirishaje upendo wake?
Upendo wake
Kama kaka Ezron alivyosema kwamba Adam na Hawa walipoanguka dhambini, hatukuwa tena na uwezo wa kuonana na nani? Na Mungu.
na Mungu. Ndio.
Kwa ilihitajika mbadala. Sasa ni kupitia amri za Mungu ndipo Kristo Mungu anamtuma mwanaye kuja kwa ajili ya kufa kwa ajili yetu sisi. Na kama tulivyoona, wana wa Israeli hawapewi amri ndio waokolewe, wanapewa amri wameshaokolewa. Kwa hiyo amri zinadhihirisha kwamba huyu mtu ameokolewa.
Utii kwa amri za Mungu zinadhihirisha huyu mtu amefanya nini? Ameokolewa. Kwa hiyo upendo wa Mungu ni ule, Biblia inasema kwamba katika ile Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa hii kupenda ulimwengu ni katika kulinda yale mapenzi yake. Ndio sasa anaupenda ulimwengu usiangamie. Mapenzi yake anasema kwamba ukishatenda dhambi sharti ufe. Mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ni mauti.
Ndio.
Sasa Mungu anawezaje akabalance hivi vitu vyote? Ni ana balance kwa kutoa zawadi ambayo imebeba mbingu yote kwa ujumla, Kristo Yesu Mwokozi wetu anayekuja kufa msalabani. Vile ndivyo alivyoonyesha upendo kwa amri kupitia kwetu. Mungu alionyesha upendo kwetu sisi kudhihirisha amri zake kwamba hazibadiliki. Na kama zingekuwa zinabadilika isingekuwa lazima Yesu kufa kwa ajili yetu. Ilikuwa ni kitendo tu cha kusema basi iishie tu hapo, tutabadilisha utaratibu, utakuwa hivi. Lakini Mungu akalisimamia hilo akanani. Na sisi tunadhihirishaje upendo? Yesu anasema kwamba, haya sasa ni maneno ya Yesu mwenyewe.
Ndio.
Anasema kwamba mkinipenda mtazishika amri zangu. Yohana 14:15.
Ndio.
Amri za Yesu, mkinipenda mtazishika. Na hakuna mahali popote alipowahi kusema kwamba mpaka pale nitakapokufa msalabani. Upendo wa Yesu unadhihirika pale msalabani. Mkinipenda mtazishika amri zangu. Na Yohana mpendwa anasema, mpendwa ambaye sasa alikuwa karibu na Kristo, katika waraka wa Yohana wa kwanza 2 mstari wa 3 na wa 4 anasema kwamba kwa hili twajua kwamba tumemjua ikiwa tunazishika amri zake, na kama hatuzishiki sisi ni waongo, wala kweli haimo ndani yetu. Kwa hiyo ni nini kinachotufundisha amri za Mungu tunazidhihirisha pale tunadhihirisha upendo kwa Yesu pale tunapotii amri zake. Kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote ukurasa wa 506, mjumbe wa Mungu ana haya ya kutuambia 506 kwamba haokoi watu dhambini bali kutoka dhambini, na wale wampendao wataonyesha pendo lao kwa kutii. Utii wote wa kweli hutoka moyoni. Kwa hiyo Mungu anaposema kwamba ametuokoa, na sisi tunapodhihirisha kwamba tumeokolewa, hatuwezi tukaokolewa, tunaokolewa kutoka dhambini. Dhambi ni nini? Dhambi ni uasi wa sheria za Mungu. Kwa hiyo tunaokolewa kutoka kwenye uasi wa sheria ili turudi kuzitunza sheria. Kwa hiyo kama kuna mahali ambapo tunakinzana na sheria ni kwa sababu asili yetu bado, Mtume Paulo anasema ni kwa sababu ile asili bado inapingana ile amri.
Asante sana kaka Charles. Naamini mtazamaji pia amepata kitu hapo. Kwa utii wa kweli wa sheria za Mungu ndio udhihirisho wa upendo wetu kwa nani? Kwa Mungu. Turudi kwa kaka Ezron siku ya Jumatano ambayo anasema kazi mbalimbali za sheria ya Mungu. Atupitishe hapo, sheria ya Mungu ina umuhimu gani au ina kazi gani katika maisha yetu? Karibu.
Yeah, asante na amina kaka Moses.
Amen.
Nashukuru pia kwa somo ambalo kaka Chazi amelitoa, na pia kwa kumalizia hapo, ukisoma hata Yohana 14 fungu la 21, Yesu anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika huyo ndiye anipendaye. Umeona? Alafu ahadi inatolewa kwamba na yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Na Yesu pia anaahidi kwamba nami nitampenda, nasi tutajidhihirisha kwake. Kwa hiyo mtu ambaye Kristo anajidhihirisha kwake ni yule aliye moja na amri zake, mbili na kuzishika. Unajua kuwa na amri ni jambo la kwanza, lakini pia kuzishika ni jambo lingine. Sasa kumekuwa na nadharia nyingi ulimwenguni, kumekuwa na mafundisho mengi, mengi sana. Watu wanadai kwamba nini, Sheria ziligongomelewa msalabani, pasipo kuelewa kwamba ni nini ambacho Biblia inasema. Ambapo kwenye nyaraka za Paulo, Petro anasema kwamba kuna watu ambao hawana elimu, wanayachukua maandiko ya Mtume Paulo kwa sababu yameandikwa kwa hekima, na kwa sababu hawana elimu juu ya mambo hayo wanayapotoa kama wanavyopotoa na maandiko mengine. Kumekuwa na mafundisho kwamba amri za Mungu zilishia msalabani, lakini kwa kile ambacho amekisema kaka Chazi kwamba kifo cha Yesu msalabani kinathibitisha kwamba amri za Mungu, kwa sababu kama zingeweza kubadilika Yesu asingekufa kwa maana ya kudhalilishwa, kulikuwa na haja gani? Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunapaswa kuelewa, na asante kwa somo hilo. Swali kwamba sheria ya Mungu ina umuhimu gani? Au ina kazi gani? Unajua tunahitaji hekima na hatuhitaji kuwa na elimu nyingi ili tuweze kufahamu mambo haya, kwa sababu tukichukulia hata serikali mbalimbali za hapa duniani, hakuna serikali ambayo haina sheria. Hakuna serikali ambayo haina utaratibu. Hata viumbe vya asili vyenyewe vinatii sheria za Mungu. Hakuna siku ambayo mti ulioota kwenda chini, yaani wote afu unakuwa kwenda juu. Kwa hiyo ikiwa viumbe vya asili vinatii sheria za Mungu na sheria zile ambazo zimewekwa, hivi kwa nini sisi tunashindwa kutii sheria za Mungu, na ni kwa nini tuseme kwamba hakuna umuhimu wa sheria? Sasa kazi ya sheria, ili tujue kwamba sheria ni muhimu, inabidi tuangalie kazi ya sheria, kazi ya amri za Mungu. Moja ya kazi, sheria zinathibitisha amri 10 ambazo ni sheria za maadili, zinatudhihirishia tabia ya Mungu ya upendo, na kwamba Bwana yeye hata mhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia. Si hivyo tu, sheria inatusaidia kuona dhambi. Ukisoma katika ile Warumi sura ya 7, ukisoma fungu la 7, anasema asingelitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa hiyo sheria ni kama kioo, kinatuonyesha uchafu. Kwa hiyo hakuna siku ambapo nasema hiki kioo hakina kazi tena. Na hivi Biblia inasema kwamba pasipo sheria hakuna kosa, kwenye hiyo Warumi 7 fungu la 14. Kwa hiyo tukiulizana sasa hivi, vipi mtu labda akizini na mke wako au azini na mke wangu, kwa sababu si sheria haipo? Au mtu akuibie, yule anayedai kwamba sheria ziliishia msalabani, ukimuuliza unaiba? Hapana. Kwa nini hauibi? Ni dhambi. Kuiba ni dhambi. Kwa hiyo sheria inathibitisha kwamba dhambi ipo, na kama dhambi haipo basi sheria haipo, na kama hakuna sheria hakuna neema, kwa sababu imekuja kwa mwasi wa sheria. Kwa hiyo ni muhimu tuwe na sheria za Mungu, ni muhimu tuwe na amri za Mungu, kwa sababu pia kazi nyingine ya amri za Mungu zinatupatia maisha. Ukisoma katika ile Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 32 fungu la 47, Biblia inasema ukianzia 46, akawaambia, yawekeni mioyoni mwenu maneno yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nayo mioyoni mwenu yote ambayo nashuhudia kwenu hivi leo, nayo waamuruni watoto wenu wayatunze na kuyafanya maneno ya Torati hii. Fungu la 47 anasema kwa maana si jambo lisilofaa, kinyume chake sasa ni jambo linalofaa. Ni jambo linalofaa. Anasema kwa maana ni maisha yenu, na kwa jambo hili mtazifanya siku zenu kuwa nyingi juu ya nchi mwivukiayo Yordani kuimiliki. Sasa hii ilikuwa inatolewa hadi kwa Israeli. Israeli ya kimwili ni kielelezo cha Israeli ya kiroho. Kwa hiyo kama tumekombolewa ni lazima tutii sheria za Mungu, kwa sababu sheria za Mungu zinatusaidia kutulinda dhidi ya uovu. Lakini Zaburi ya 19 ukisoma lile fungu la 7 anasema sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Kwa hiyo kumbe moja ya sheria za Mungu ni kuburudisha nini? Nafsi. Lakini pia zinatulinda dhidi ya uovu, kwa sababu tunapokuwa tukifikiria kutenda dhambi tunakumbuka sheria ya Mungu. Na Mungu anasema kwenye agano tuliojifunza kwamba agano nitakalo weka kati yao na mimi ni hili, kwenye Ezekieli 33, lakini pia na Waebrania sura ya 10 fungu la 26, kutia sheria yake ndani ya mioyo yetu na katika nia. Kwa hiyo moyo ni nia. Tunapokuwa na sheria ya Mungu kwenye nia zetu, tunapokuwa tukifikiria uovu, sheria inashuhudia kwamba hili ni dhambi. Kwa hiyo tunajiepusha na dhambi kwa sababu tuna sheria ya Mungu. Asante.
Asante sana kaka Ezron, na tunaamini pia watazamaji wetu wanaendelea kubarikiwa. Endelea kukaa karibu na simu yako ya mkononi, kama ni kifaa chochote cha elektroniki ambacho unatumia kwa ajili ya kututazama, basi kuwa pamoja nasi na Mungu atakubariki. Tunapoendelea Kwenda kumalizia sehemu ya Alhamisi, nitauliza swali pia kwa kaka Charles ni ambayo kichwa kinasema sheria kama ahadi ya Mungu kwa ajili yetu. Labda kuna maswali hapa ambayo lina vipengele viwili la kujibu. Anasema, kwa nini hatuwezi kuokolewa kwa sheria? Lakini pia sheria ya Mungu inatuelekezaje kwa Yesu?
Kaka Moze, nashukuru kwa swali zuri kwamba kwa nini hatuokolewi kwa sheria
Ndio.
na sheria inatuelekezaje kwa Kristo. Ni swali zuri sana, na kimsingi ni kwamba ukisoma Biblia yote hakuna mahali ambapo sheria tunaokolewa kwa sheria, isipokuwa wengi huwa wanatumia baadhi ya mafungu ili kukwepa utii kwa sheria. Na hii imekuwa ni kasumba kwa yeyote ambaye hataki sheria ya Mungu. Kama kaka Izoni alivyosema kwamba Mtume Paulo alisema kwamba sheria ipo kwa ajili ya kuonyesha uwepo wa kosa. Kwa hiyo kazi ya sheria ni kutuonyesha kosa. Na hii niliweke wazi kwamba hakuna atakayeingia mbinguni endapo hajatii sheria. Sasa kwa maana ipi? Tumeshaona kwamba Mungu anachokitenda kwanza katika maisha yetu, anatuokoa, anatuambia sasa tutii sheria. Hatuokoi ili tuendelee na mazingira yetu yale yale, anatuokoa ili tutii sheria. Kwa sheria haituokoi, bali sheria inatuonyesha kosa na sheria inatudhihirishia sasa tuko sehemu salama na tuendelee salama. Ndio kazi ya sheria. Kwa hiyo sheria inatupelekaje kwa Mwokozi? Ni pale sasa tunapoona shida katika maisha yetu. Kama alivyosema kaka Izoni, kazi ya kioo ni kutuonyesha kuna kauchafu mahali fulani katika mwili wetu. Sio tena kazi ya kioo kutusafisha, ni tunatafuta mahali pengine pa kwenda kujisafisha. Tunajisafisha, alafu tunaenda tunaangalia tena kioo, tunaona tuko vizuri. Ndio kazi ya sheria. Kwa kazi ya sheria ni kumsonda Kristo kwamba mimi nitakuonyesha kile ninachohitaji. Ni sawasawa na mtu anapoenda hospitalini, kuchukua vipimo ni jambo jingine na kutibiwa ni jambo jingine. Nimeshagundua ugonjwa, ila kazi sasa ya kutibiwa ugonjwa nimeshaingia kwenye vipimo, ni ya daktari. Daktari sasa anasema unaumwa malaria 1 2 3. Lakini sasa mwingine anasema kwamba kwa kuwa nimeshajua malaria sijui na nini na vitu kama hivyo, siendelee. Hakuna tiba itakayopatikana hapo. Kazi ya vipimo ni kukuonyesha kwamba bana, kwa hiyo rudi kwa daktari akakueleze ni nini cha kufanya. Katika kitabu cha Imani na Matendo ukurasa wa 39, mjumbe wa Mungu anatueleza kwamba ni lazima tusiweke kabisa imani yetu juu yetu wenyewe au katika matendo yetu mema, bali pale ambapo sisi kama viumbe wakosaji na wadhambi tunapomwendea Kristo tunapata pumziko katika upendo wake. Sasa shida inakuja ni kwamba pale tunapogundua kosa huwa tunatamani kulisahihisha. Kama ni kwamba nimejikuta kwamba nimezini, natamani niache uzinzi, natamani niache wizi, natamani niache hiki, badala ya kwenda kwa Yesu. Tukishafika kwa Yesu, sasa Yesu ndiye anayetusafisha. Na hii nayo imekuwa ikileta shida watu, tunapojaribu kutii sheria tunashindwa. Sasa watu wanasema kwamba bana sheria haiokoi, lakini kumbe ni mtu mmoja tu amejaribu kufanya marekebisho katika utii wa sheria kwa nguvu zake mwenyewe, kitu ambacho hawezi. Ni lazima tufike mahali tuende kwa Kristo, Kristo atusafishe, ndipo tutaweza kuwa watii wa sheria, kuturudisha jinsi ambavyo wazazi wetu walivyokuwa. Asante mwenyekiti. Haya ndio anaomba
Asante sana kaka Charles. Kwa hiyo tumeona hatutii sheria ili tuokolewe, ila tunatii sheria kwa sababu tumekwisha kufanyeje?
kuokolewa.
Kuokolewa.
Na tutambue amri 10 zipo kwenye makundi mawili pia, amri ya kwanza mpaka ya 4 ambayo ni upendo kwa Mungu, na amri 6 za mwisho ni upendo kwa mwanadamu.
Kwa mwanadamu.
Na bado pia sheria hii ni sheria ya mahusiano, kwa maana kwamba uhusiano wetu na Mungu ambao ni uhusiano wima, na uhusiano baina ya mwanadamu na mwanadamu ambao ni uhusiano mlalo.
Mlalo. Sawa.
Yes, kwa nani kaka Ezroni ana cha kuongezea pia kwenye mchango huu, karibu.
Ya, asante sana kaka Moses na asante kaka Chazi kwa somo makini. Haya yanatakiwa yatusogeze karibu na Kristo. Hatusemi pia kwa ajili ya yule atakayesikia au yule atakayetazama, tunazungumza pia kwa ajili yetu. Inabidi ifikie hatua tubadilike. Sio kwamba sheria hazituhusu, zinatuhusu na sisi. Ya, ukisoma kwenye Warumi sura ya 2, kama ambavyo kaka Chazi amesema kwamba hatuokolewi kwa sheria, lakini Biblia ina cha kusema sasa. Warumi sura ya 2 fungu la 13 Biblia inasema, kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Mungu hesabiwa haki. Yaani kuna kusikia sheria na kuna kutenda nini? Kutenda sheria. Kwa hiyo kama tukiwa wasikiaji wa sheria tu, hatuwezi kuhesabiwa haki, hata kama tunaisikia sheria, kwa sababu mtu hahukumiwi kwa wingi wa nuru alionayo, au hawezi kusimama mbele za Mungu kwa sababu ya wingi wa nuru alionayo, yaani kwa jinsi gani ametumia ile nuru alionayo. Kwa hiyo kama tukisikia sheria afu tusiitende, Yakobo ana cha kusema. Yakobo sura ya 2 fungu la 22 anasema hivi. Mtume Yakobo anasema, Yakobo sura ya 2 fungu la 22 Biblia inasema, fungu la 22 na 23 Biblia inasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Kwa sababu mtu akiwa ni msikiaji wa neno tu, wala si mtendaji, mtu huyo ni kama mtu ajiangaliaye uso wake katika kioo. Fungu la 24, maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo. Fungu la 26 la 25, lakini aitazamaye sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo. Tuzingatie pointi, na kukaa humo, asiwe msikiaji msahaulifu, bali mtendaji wa kazi, huyo atakuwa heri katika kutenda kwake. Kwa hiyo Yakobo anatuthibitishia kwamba mtu anayesikia sheria alafu asiitende, kama ambavyo Warumi imesema, ni kama mtu anayejiangalia kwenye kioo, na tumesema sheria ni kama kioo, jinsi ambavyo Biblia inasema. Kwa hiyo anajiangalia alafu anaondoka zake, anasahau jinsi alivyo. Kwa hiyo ni muhimu tu watendaji wa sheria, kwa sababu ukisoma hata Warumi sura ya 7 fungu la 12 nasema Torati ni takatifu na njema na ya haki. Kwa hiyo Torati ni ya haki. Sasa Mtume Yohana ana cha kusema kwenye Yohana sura ya 3 fungu la 7 anasema hivi, tusikie kuhusiana na haki. Anasema, watoto wadogo, mtu asiwadanganye, atendaye haki ana haki, na atendaye haki ndiye anayetenda nini? Sheria. Kwa hiyo sheria ni haki. Yaani kama tukitenda haki tunatenda nini? Sheria. Kwa sababu hata Ibrahimu, Biblia inasema kwenye Mwanzo sura ya 26 fungu la 5 kwamba alisikia sauti ya Mungu akayahifadhi maagizo yake na sheria zake. Kwa hiyo akahesabiwa kwake kuwa ni haki kwa sababu alimwamini Mungu akatii sheria ya Mungu. Kwa hiyo ni vizuri tunapokuwa tukisikia sheria tuitende, tusiwe wasikiaji tu, kwa sababu tukitenda sheria tunatenda haki. Asante.
Asante sana kaka Ezroni, na hapa tumefikia mwisho wa somo letu, somo la 8. Tunakukaribisha mpenzi mtazamaji katika somo la 9 ambalo linasema kuishi kulingana na sheria. Bwana akubariki pale ulipotoa muda wako, lakini tunakukaribisha pia kwa ajili ya somo lijalo. Endelea kuwa pamoja nasi, lakini pia unaweza ukasubscribe kwenye chaneli zetu za Sanctuary pamoja na Sauti ya Kweli wa Leo. Bwana akubariki. Karibu kaka Ezroni kwa ombi la kufunga.
Asante na amina. Basi tuombe. Mtakatifu, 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 Baba yetu na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunatoa shukurani za pekee kwa muda, nafasi na fursa uliyotupatia, kwa sababu muda ni wako na sisi ni watoto wako.
Tunakushukuru kwamba sawasawa na ahadi yako umekuwa pamoja nasi, kwamba wakusanyikapo wawili watatu kwa jina lako upo katikati yao. Tunaamini uwepo wako ulikuwa kati yetu Bwana, na tunakushukuru kwa maneno yako uliyotufundisha. Tusaidie kama tulivyojifunza, tusiwe wasikiaji tu wa sheria, bali tu watendaji wa sheria. Tusaidie kwa neema yako Bwana, kwa sababu ni upendo kwako ndio utakaotuwezesha kutii sheria zako. Kwa sababu unasema katika Yohana sura ya 15 fungu la 10 kwamba wewe ulizishika amri za Baba yako ukakaa katika pendo lake. Na unatuambia kwamba na sisi tukizishika amri zako tutakaa katika pendo lako. Tusaidie kukaa katika pendo lako Mwokozi wetu kwa kuzitii amri zako. Tunaomba hata na kwa ajili ya msikilizaji yule ambaye atasikia somo hili, ujumbe huu kwa kila atakayeusikia Bwana apate kusogezwa karibu na upendo wako. Tunaomba utubariki, ikiwa ni mapenzi yako kutupatia nafasi hii ikawa hivyo Bwana, na kwa muda mwingine tena unaofaa kwako tulete katika somo lingine, na tunaomba tunapokuwa tukihitimisha, Roho wako Mtakatifu apate kutujaza akituongoza sawasawa na mapenzi yako. Neema yako yatosha, tumekuomba na kukushukuru ni kupitia jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amen.